Wa baraka. Tumalizie na hiyo moja. Twende.
Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka.
Cheza kwa ajili ya Bwana.
Anatupenda wa baraka, mwaminifu wa baraka, yeye wa baraka, anaweza wa baraka, Mungu wa baraka, Baba wa baraka, twamsifu wa baraka, wa baraka, wa baraka, ni mwema wa baraka.
Bravo.
Yeah, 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 yeah. Hebu kunja ngumi yako, zungusha juu, zungusha, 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 ruka juu, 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 wewe, wewe, ruka juu, twende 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 juu. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Hebu zunguka zaidi namna hii. Zunguka, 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 zunguka. Shusha moto.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Unaweza ukarudi kwenye nafasi yako ukakaa katika uwepo wa Bwana. Kwa Yesu raha sio raha. Shangilie tena kwa makofi na vigelegele. Kama unapumzia mluvi, piga mluvi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Sasa muda huu tendo linalofuata tunaenda kufanya tendo la kutoa sadaka yetu ya shukrani ili kuweza kuhitimisha kongamano letu. Tunaenda kufanya tendo la kutoa sadaka yetu ya shukrani ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kukabidhi wahitaji ambao tuliweza kuwaalika. Tunajua hichi tunachotoa hakikidhi hata kidogo mahitaji mlionayo. Ni kidogo, lakini ndicho tulichonacho. Tunaomba mkipokee kama ambavyo Yesu alipokea sadaka senti moja ya yule maskini, na sisi pia mkapokee senti moja yetu hii tunayotoa kwa Mungu kwa kuwakabidhi ninyi wale ambao tumewaalika. Hivyo kwa kulinda dignity and worth of the person, yani utu na hali ya mtu, tutaombea hizi sadaka afu tutawakabidhi baada ya kongamano kuisha. Hatutawakabidhi mbele ya watu kuona vile sija anakuja anachukua watu wanamuona, maana shida ya mtu sio maonyesho, sio matangazo. Kwa kuheshimu utu na hali ya mtu tutaziombea, wao watabaki, tutawakabidhi. Amina. Imekaa vizuri eh? Amen. Basi nakukumbusha pia kwa yule ambaye utakuwa unaondoka, usisahau kupita hapo kwenye meza yetu kuchukua masomo. Kama ambavyo unachukuaga movie unaenda kuona kwenye simu, unavyochukuaga vitu mbalimbali unasikiliza kwenye simu, pita hapo usikilize, uchukue masomo. Iko semina ya ndoto hapo ya siku zaidi ya 10, inaelekeza kwa kina namna ya kujua ndoto, kuombea ndoto. Liko somo hapo la karama za Roho Mtakatifu litakusaidia ujue karama zako. Yako maombi hapo ya kuondoa wachawi kwenye anga lako na ardhi yako. Viko vitu vingi sana hapo ambavyo masomo mengi sana. Liko somo la imani. Ukifika hapo utaona. Utaweza kuwekewa kwenye simu yako ukawa unasikiliza nyumbani kwako. Hata kama hauna hela, njoo uchukue masomo. Utakujaga utoe siku yoyote Mungu aikupa, maana huduma yetu ni ya mtandao, namba ya simu unayo, utakujaga utume siku yoyote. Hatutakudai. Pia kitabu kipo kikusaidie. Una kiu ya kuingia kwenye ndoa, una kiu ya kujua kutunza ndoa yako, kitabu kipo hichi hapa, upite pale ukichukue. Utasikitika sana ukiondoka hujapita kwenye hiyo meza, itakusikitikia sana. Injili ni matendo. Karibuni sana wapendwa. Basi muda huu nikabidhi maiki kwa Katekista Dani atuongozee maombi ya kuombea hizi sadaka, lakini pia atatuongozea na moja kwa moja kuahirisha ibada yetu. Karibu sana Katekista Dani. Lakini kabla sijashuka madhabahuni, pia napenda kutambua uwepo wa Katekista James. Naomba utupungie mkono rafiki yetu mtu wa Mungu James, tumpigie makofi.
Wa Mungu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye sana katika mambo mbalimbali. Karibu sana. Karibu katika.
Tumsifu Yesu Kristo, wateule wa Mungu. Haleluya, haleluya tena. Wangapi wana furaha? Amina. Nafurahi kuona furaha zenu, nami na furaha vile vile. Basi naomba tusimame kwa ajili ya kumheshimu Mungu, tukabariki matoleo yetu haya ambayo tumetoa kwa ajili ya wahitaji ambao ni wazee, tutawakabidhi sasa, na yale matoleo mengine tutawakabidhi wale watoto katika kile kituo, watoto walemavu katika kile kituo, tutaenda kuyakabidhi kule kwa kuwa hawakuweza kufika hapa kutokana na hali zao. Basi tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Mungu Baba mtakatifu mwenye uweza na ukuu, tazama watoto wako wametoa, sio kwamba wanavyo sana, ila kwa ajili ya andiko lako, fedha, dhahabu na vyote tulivyo navyo vyatoka kwako. Tunakurudishia wewe Mungu kwa kuwapatia wahitaji, maana katika neno lako nasema dini iliyo safi ni kuwasaidia yatima na wajane, kuwasaidia wale ambao hawakuweza kusimama katika hali zao za hata za roho na mwili, kuwasaidia mahitaji mbalimbali. Nasi tunaomba Mungu kwa uwezo uliotupa, kwa baraka ulizotuwezesha, tuweze kusimama kuweza kuwasaidia watu hawa. Tunaomba baraka zile za mbinguni ulizoahidi kwa kutubariki mjini na mashambani, tukabarikiwe popote tuingiapo na tutokapo. Tunaomba neema zako zikawe pamoja nasi. Zaidi sana Mungu, tunakabidhi kongamano hili sasa mikononi mwako, tukiwa tunaenda kuhitimisha. Tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba mamlaka yako iendelee kuambatana na madhabahu yetu, miujiza na matendo yako makuu yaendelee kutendeka. Pia tunaomba kwa ajili ya wale wote watakwenda kusafiri, Mungu tunaomba wafunike kwa damu yako takatifu, walinde waende nyumbani wakaikute amani yako. Tunaomba Mungu roho amani atangulie mbele yao, akawe amani katika familia yao. Pia tunaomba kwa ajili ya amani kule wanakoenda, tunaomba kwa ajili ya ulinzi barabarani. Mungu ukasimame ukawaongoze, wewe ukawe dereva ukiwalinda na kuwaongoza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi tunawashukuru sana, ndio mwisho wa kongamano letu. Basi baada ya behind of hii video tutatoa zawadi hizi kwa wahitaji kama mwalimu alivyotanguliza. Barikiwe sana na Mungu. Karibu Praise kwa wimbo wa mwisho.